Gundua mapenzi bila
Anaitwa Vanilla kutoka pale Kings Music ambayo inamilikiwa na mfalme I mean Ali Kiba. So Vanilla ni moja ya wasanii ambao waliweza kuperform katika uzinduzi wa EP ya Ibraah ambayo inafahamika kama Air Piano. So Air Piano ni EP ambayo Ibraah ameweza kuiachia usiku wa jana. Yes, usiku wa kuamkia leo I mean, na nyimbo zipo sita ndani ya EP hiyo hapo. Ni EP ambayo ni kubwa kweli kweli. So performance ya Vanilla pamoja na Ibraah ni moja ya performance ambazo ziliweza kutikisa katika uzinduzi wa hiyo EP ya Ibraah ya Air Piano. So Ibraah anatoa EP yake ya pili tangu aingie pale Konde Gang, na ukizungumzia msanii Ibraah mwaka 2024 ndio mwaka ambao Ibraah ameweza kufanya collaboration nyingi zaidi. So Ibraah anaweza kuingia kati ya wasanii watano nchini Tanzania ambao wamefanya collaboration nyingi, basi Ibraah hawezi kukosekana. Kolabo ya kwanza alifanya na Kontawa, akaja akafanya na Vanilla pia amefanya kolabo na Meja Kunta, amefanya kolabo pia na DJ Mshizo. So unaona hizi collaboration zilivyokuwa nyingi kati ya Ibraah na wasanii wengine wa Bongo Flava. So mwaka 2024 kwa Ibraah anafunga kibabe kabisa kwa sababu amefanya kolabo nyingi sana, na unaweza kwa mwaka mzuri mwaka 2025 kwa sababu amefunga mwaka 2024 kwa EP ambayo ina nyimbo nzuri kweli kweli. Lakini kitu cha kushangaza katika EP ya Ibraah pia kuna maproducer wapya kabisa ambao wametumika kutengeneza midundo. Yes, tunamsikia Meki hapo ni producer ambaye ameweza kutengeneza midundo miwili. Huyu ni producer ambaye ni mchanga katika industry ya mziki wa Bongo Flava. So speaking of Ibraah, anakuwa ni msanii wa kwanza pale Konde Gang ambaye amebaki mpaka sasa. Kama unavyojua Konde Gang ilikuwa na wasanii watano, lakini mpaka sasa amebaki Ibraah peke yake. Kulikuwa na Angela, kulikuwa na Country Wizzy, kulikuwa na Chidi pamoja na Kili, lakini wote wameweza kuondoka pale Konde Gang, lakini Ibraah peke yake ndiyo amebaki. Kumbuka kwamba Ibraah ni first born wa Konde Gang, lakini uzinduzi wa EP hiyo umeweza kuhudhuriwa na mastaa wengi katika kiwanda chetu cha mziki wa Bongo Flava. Yes, namuona hapo Dayo. So Dayo pia aliweza kufanya kolabo na Ibraah. So hawa wote wanakuwa kama ni family, that's why wamefika kwa Ibraah kwa ajili ya kuungana naye ili kuweza kupushi mziki wa Bongo Flava uzidi kupenya kinoma noma. Na uzinduzi wa EP hiyo ulifanyika pale Wavuvi Camp, I mean pale CocoBeach, Dar es Salaam. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu. Lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, nitakuja kuipitia hapo nione una maoni gani kuhusiana na hili ambalo Ibraah ameliweza kulifanya usiku wa kuamkia leo. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore. Mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.